DRC inaaminika kwamba wamepata maambukizi hata kabla ya kutangazwa kwa uwepo wa mlipuko wa Ebola. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kusisitiza kwa jamii kupitia kwenu wanahabari, lakini hasa wafanyakazi wa sekta ya afya kuelewa vyema dalili za ugonjwa huu pamoja na kuongeza nguvu katika kufuata kanuni za kuzuia maambukizi katika vituo vyao. Na tahadhari kubwa tunaitoa kuhusu ugonjwa huu kwa wananchi wote, lakini hasa katika mikoa ile inayopakana na nchi jirani ya DRC ambayo ni Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa na Songwe. Lakini pia tukisema kwamba tutaangalia au tutajikita katika nchi hizi katika mikoa hii, lakini bado haiondoi ukweli kwamba viwanja vya ndege vya Mwalimu Julius Nyerere cha Dar es Salaam, Kilimanjaro na Songwe cha Mbeya navyo pia vipo katika hatari ya kuweza kuingiza mgonjwa wakati wowote wa Ebola. Kwa hiyo kutokana na hali hii, ndugu wanahabari, sisi kama wizara tutaendelea kushirikiana na wadau wetu mbalimbali ikiwemo Shirika la Afya Duniani kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaimarisha ufuatiliaji wa wasafiri wanaopita katika mipaka yetu yote ili kuzuia kuingia kwa ugonjwa huu hapa nchini. Na sidhani kama nahitaji kurudia kuzungumzia kuhusu dalili za kuhusu jinsi ugonjwa huu unavyoweza kuambukizwa kutoka binadamu mmoja kwenda mwingine, kwa sababu tamko la wiki iliyopita lilieleza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.